Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Esther Matiko hapa akiomba mwongozo juu ya jambo ambalo limetokea hapa bungeni kuhusu majibu yaliyotolewa baada ya kuuliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Ali Kasinge ambaye alikuwa na swali la msingi 218, lakini aliuliza maswali ya nyongeza mawili na swali mojawapo nikasema liko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na linapaswa kushughulikiwa na waziri ambaye chini yake ndio kuna ile mifuko. Sasa kwa namna Mheshimiwa Kasinge alivyoliuliza swali lake liliashiria kuna watumishi. Kwanza mwanzoni nilielewa kama kuna mtumishi ambaye alilazimika kulipa mfuko madeni ambayo mwajiri hakupeleka ili yeye aweze kulipwa mafao yake. Baadaye nilipomuuliza zaidi akasema huyo aliyemtaja ni wa mfano lakini ni wengi. Kwa hivyo nikamwambia awapelekee serikali kwa kutambua kwamba waziri anayehusika na hilo eneo hakuwepo, kwa sababu la sivyo ningemuuliza yeye mwenyewe hapa ndani. Sasa waheshimiwa wabunge, kwa maelezo aliyoyatoa Mheshimiwa Esther Matiko kwamba hili jambo limewahi kujitokeza huko nyuma na kwamba baadhi ya wabunge wamewahi kupata nafasi ya kuchangia kwamba mifuko kwa namna moja au nyingine inawadai waajiriwa walipe mchango wa mwajiri ili walipwe mafao yao. Sasa jambo hilo haliruhusiwi. Mtakumbuka kuna wakati hapa nilisema serikali iangalie namna ya huyu mstaafu ambaye anacheleweshewa malipo, kama ambavyo michango ikicheleweshwa kupelekwa kwenye mifuko, sheria inasema italipwa kwa riba. Vile vile huyu anayecheleweshewa na yeye alipwe kwa riba kwa sababu inachelewa sana. Sasa sheria hiyo bado hatujaletewa, naamini serikali inaendelea kulifanyia kazi hilo. Sasa jambo hili Mheshimiwa Jenista alishaeleza awali nilipomsimamisha, akasema wamelichukua apelekewe majina, na nimemwona mbunge akiwa amepeleka majina pale kuashiria kwamba yamepokelewa. Lakini kama ni tatizo ambalo lipo kwa ukubwa ambao umeelezewa na Mheshimiwa Esther Matiko, manake linajitokeza hapa na pale la mifuko kuwadai wastaafu malipo. Kwanza wakati huo anakuwa hafanyi kazi, anasubiri malipo, wewe unamwambia alete yale ambayo anadaiwa mwajiri. Sasa yeye anakuwa amejiajiri mwenyewe. Sasa jambo hili, waheshimiwa wabunge, si rahisi kulitolea mwongozo kwa sababu siko na takwimu hapa, lakini kamati yetu ambayo ofisi hii inaripoti kwake, hili jambo nalipeleka kwenye kamati ili waweze kulifuatilia kwa ukamilifu, kwa maana ya serikali kule itapata nafasi ya kupeleka taarifa, lakini pia kama iko sababu waitwe wakurugenzi hawa wa hii mifuko yote hapa nchini ili wakaeleze kule kwenye kamati ni mazingira gani mtumishi maana hapa sasa sio wa serikali pekee, pengine na binafsi, mifuko yote kwa sababu iko chini ya ofisi hii, basi waende kule wakaeleze ni mazingira gani wanamdai mwajiriwa fedha. Na pia nadhani tutapata sasa majibu halisi ya hata huu ucheleweshaji wa malipo kwa wastaafu. Kamati yetu itakapolileta hapa ndani tutajua wanatushauri bunge tufanye maamuzi gani. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, jambo hili linaenda kwenye kamati yetu na hiyo kamati itatuletea taarifa wakati ambao huwa tunasikiliza taarifa za kazi za kamati. Kwa hivyo serikali itapeleka majibu kwenye kamati. Asante sana.